Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, ni wakati mwingine, sio usiku, sio mchana, sio jioni, sio asubuhi, muda wote nipo mitaani katika kukuletea lile vuguvugu la mitaa mbalimbali kuhusiana na pambano kubwa kabisa la DAR Boxing Derby tarehe 29 mwezi wa 6 2024 pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo ada, nipo maeneo huku ya Kijichi jijini Dar es Salaam, Temeke, Mbagala, na kwa namna moja nyingine nipo na bondia George Bonabucha Skangaga, wengi wanamfahamu kwa jina hilo. Bila shaka hamjamuona muda mrefu na tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na hicho kitu kubwa, ikiwa ni kati ya Nasibu Ramadhani dhidi ya Juma Choki. Yeye kama mdau mkubwa wa Juma Choki, tutaona yeye anatupa karata kwa nani. Oya ofisa, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Sana.
Safi kabisa, safi kabisa.
Uhakika.
Uhakika.
Mtaani.
Mtaani kwangu karibuni sana.
Mchaka mchaka unaendelea.
Mchaka mchaka ile ile, mchaka mchaka ile ile, mikimbizio ile ile, mazoezi kama kawaida.
Bali. Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimenileta huku ni kuhusiana tuna ukimya wako. Vipi Watanzania wanajiuliza wadau wako, kipi ambacho kinaendelea? Au unaelekea kustaafu?
Hapana, hapana, kipindi fulani nilikuwa nipo kozi, sio kupokozi. Sio mambo yetu ya kijeshi. Kwa hiyo nilikuwa kozi, hivi nimerudi. Kwa hiyo kama kuna promoter yote anaweza akaja kana kunipa kazi, mimi nipo nafanya mazoezi kila siku, nipo kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo kama kuna mtu ananihitaji, nipo. Yoyote ananihitaji mimi nipo. Yoyote yule.
Kwa hiyo ulikuwa unaongeza skills tu kwa upande wa kijeshi
Ya tuikia kozi kidogo kipande kijeshi jeshi, mambo yetu, anza mambo yetu haya, tunajua.
ya ugali. Na mtazamaji wa Boxing Safari, ni George Bonabucha huyo ambaye ni bondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ukimya wake anadai kuwa alikuwa kidogo mafunzoni, ila sasa hivi amerudi na kama kuna promoter yoyote anataka kumpa kazi yupo tayari. Wengi wanajiuliza ile style ambayo unaichezaga mara nyingi kwenye mapambano yako uliitoa wapi na kipi ambacho kimekusukuma mpaka huwa mara nyingi unafanya vile, ukitofautisha na mabondia wengi hapa Tanzania? Bila shaka ni peke yako kama sijakosea.
Ya kwanza kabisa mimi ndo bondia ambao nimeshawahi kupigana nikatunzwa hela ulingoni. Yaani kanatunzwa hela, yani mtu anakuja kunitunza hela niko Guinness. Nimemaliza fight imeisha pale nakuja kutunzwa hela ulingoni. Yaani kama niko natoa show, yani kama niko pale kama Diamond alikuwa anatoa show au kama nini. Kwa hiyo bondia mmoja ambao ana vitu vingi sana na mimi ni bondia entertainer kwamba mimi naburudisha. Mimi sipigani ngumi, mimi nacheza boxing. Sipigani ngumi, mimi nacheza boxing. Boxing ni kama draft. Umeona bwana, boxing ni kama draft, unacheza unatoa hapa, unatoa hapa, unatoa hapa, leo unapeleka hapa, unapeleka. Kwa hiyo ndio jinsi ninavyocheza mimi. Ukitoa moja na kukupa moja, ukitoa nakupa mbili na tatu hivyo mpaka na kuendelea. Kwa hiyo ni bondia ambaye nafanya vizuri kwa staili yangu mimi. Ujue kila shabiki ana bondia wake. Pia mimi na mashabiki wangu wanaopenda staili yangu, pia kuna watu ambao hawapendi staili yangu. Wengine wanambia, Juji, mbona fight ya kumaliza umalizi? Fight ya kumaliza umalize, ujue Mungu akupe vyote. Mungu mimi kanipa akili ya boxing, kanipa unyumbufu wa mwili wa kila kitu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mazoezi yananisaidia sana. Mazoezi mimi yananisaidia sana sana sana.
Sijapata jibu. Ni nani ambaye alikusukuma mpaka ukawa na staili hiyo?
Alionisukuma kuna mtu anaitwa Emmanuel Augusti, Ben Mwitika, Prince Nasim, wa bwana, hao wote hao mimi wamenifanya mimi mpaka kwa kama kuna kocha wangu pia yupo ambaye yupo nipo naye, kocha anaitwa kocha Ras, mjomba Ras, naye yuko poster yake ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi vitu vingi najifunza. Kwa hiyo nikiwa nikutana na mjomba wangu anambia ataka nikutane gym, anambia sasa hivi ongeza hichi na hichi. Kama sasa hivi kuna vitu tunakuja navyo hivyo. Kanielekeza mjomba wangu itakuwa hatari sana. Yaani siwaambii. Siwaambii itakuwaje yani, siwaambii itakuwaje, lakini kwamba watu wataenjoy.
Naam, bila shaka ulivyoanza boxing hukuanza kwa staili hiyo. Kuna staili labda ya kawaida ambayo ulianza nayo. Sasa ugumu ulikuwa unaupata wapi kipindi unaanza mpaka ukaingia kwenye hiyo form moja kwa moja?
Hapana, mimi toka naanza kucheza, mimi toka nimeanza kucheza, toka mimi nimeanza kucheza, mimi nimeanza kucheza boxing muda mrefu sana. Mimi nimeanza kucheza boxing nikiwa nachezea kilo 35, weight paper. Yaani kwa watoto. Kwa hiyo toka nimeanza kwa njaga chelewa niko chemba baba, niko kidogo chemba baba, lakini niko nikikushikilia hivi 1 2 3 4 hadi nakupiga na kumemia, chi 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 chi, unajua zile. Kwa hiyo ni style ambayo nimeanza nao tokea nipo mtoto mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo ni style ambayo mimi naiweza. Na wasa wengine unakuta nafanya kitu ambacho cha hatari ambacho mtu mwingine akiona kwamba kwa nini ameachia mikono pale alafu pale jamaa yupo anamuona kabisa. Mwingine mpaka mtu anashika kichwa atampiga right. Alafu mtu akipiga right anakuta mimi sipo nimechora, mtu anashangilia.
Na maneno ya George Bonabucha Skangaga, miongoni mwa staili zake. Niwaambie tu kweli, mimi nilikuwa sipendi boxing, ila mara ya kwanza kushuhudia boxing pale Kinesi 2021, huyu bwana ndo Fanya mimi nianze kupenda boxing kulingana na style ya uchezaji wake, na kwa namna moja ama nyingine hadi leo napenda boxing kutokana na huyu bwana. Basi tukiendelea, kuna hivi sasa kati ya Nasibu Ramadhani dhidi ya Juma Choki, fight ambayo inatazamiwa kuwa ni fight kubwa ndani ya DAR Boxing Derby. Watanzania wangependa kufahamu wewe unakwenda na nani
Mimi nakwenda na Choki. Mimi nakwenda na Choki, jazi haliwezi kuzamishwa, jazi halizami. Mimi nakwenda na Choki. Mimi nakwenda na Choki.
na kwa nini tunaenda na Choki, au kwa vile mtu wako wa karibu?
Hapana. Nafahamu kabisa uwezo wa Choki. Hii fight mwenyewe kaitaka, lakini yeye mwenyewe anafahamu kabisa kimoyo wake kwamba Choki ni king of the ring. Na hajagewa, yani huyo king hajagewa, yani huyo king aliupambania mpaka kutafuta uking. Kwa hiyo mtu kashakuwa king, kumshusha pale ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu.
Wapo ambao wanasema Nasibu ni bora kuliko Choki.
Ya, hata Jesus mwenyewe kwa hajapenda na watu wote. Kwa hiyo anaongea tu, lakini wanajua moyoni mwao kwamba Choki ni nani, wanajua. Maana mashabiki wake yeye ndio mashabiki wetu sisi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba game itakuwa nzuri sana na tunawapenda na tunapenda undugu uendelee. Kwa hiyo baada ya fight undugu uendelee, lakini kwamba Nasibu game kwake ni ngumu sana.
Nasibu game kwake ni ngumu sana. Bila shaka wewe ni professional boxers na ushashuhudia ama usha experience kwenye mapambano mengi mengi. Ukiambiwa hapa utoe aina ya ushindi ama aina ya matokeo ambayo atapatikana, ama mfano umetokea mkeka hapo una beti, ushindi utatokea wapi ama pambano litaishaje? Unaweza ukasema pambano litakuwaje?
Mimi ni boxer na naelewa nini maana ya mchezo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba pambano itaisha kwa KO au kwa nini, lakini ninachoamini mimi game sisi tunashinda. Tunashinda vizuri tu. Tunashinda vizuri tu. Hata urogo fanya nini, lakini game ukipiga kipo pale pale. Yaani kipiga kipo pale pale, yaani kipiga kipo pale pale kwa kweli. Ndio maana na enjoy kwa sababu nafahamu nini kinaenda kutokea mbele.
Kwa kumalizia, unalipi sasa la kuambia Watanzania? Tunaelekea kwenye pambano kubwa, pambano ambalo linatikisa hivi sasa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kila mtu anatamani ifike hiyo siku ya siku.
Nachoweza kusema kwamba kwanza kabisa namshukuru huyu promoter aliyoandaa ile fight, Meja Semunyo, kaandaa fight ambazo zina uhitaji uraiani. Yaani hizi fight ambazo ameziandaa zote zina uhitaji uraiani, uraiani kwamba yule nani yupo vipi, akipigana atapigwa nani? Kachukua zile fight zote. Yaani zile fight ukiziangalia kuanzia moja mpaka mwisho, fight zote ni menikadi. Yaani fight zote ni menikadi. Kwa hiyo mtu nachoomba mapenzi wa ngumi, hata kama sio mpenzi wa ngumi, ukitaka kuenjoy boxing hiyo siku, naomba uje hiyo siku, kiingilio chako tu, tafuta kiingilio chako, kiingilio chako hautakijutia. Utaangalia fight nzuri, na yani ukitoka pale utakuwa utaamia kuupenda mchezo wa boxing kwamba ni ngumi zote ni nzuri. Hakuna fight ya, hamna fight ya ndizi pale. Zote ni kupigana, zote ni akili, na mabondia wote waliochaguliwa ni mabondia wote wenye akili, ni mabondia wenye akili, mabondia wenye uwezo. Hamna bondia ambaye ana uwezo, mabondia wote wenye uwezo, mabondia wote wanajua kupigana. Kwa hiyo ni fight ambayo haijawahi kutokea hii, kweli ni DAR Boxing Derby. DAR Boxing Derby haijawahi kutokea hii.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, George Bonabucha Skangaga huyo akimalizia kuwa yoyote ambaye anataka kujua utamu wa boxing ambapo hutojutia kutoa kiingilio chako chochote siku hiyo, basi ufike pale viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam katika pambano la DAR Boxing Derby. Tunasema DAR Boxing Derby, tagi la Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kama mdau wa karibu wa Juma Choki amesema karata anampa Juma Choki dhidi ya Nasibu Ramadhani, sio tu kwa sababu ni mtu wake wa karibu, bali kulingana na ubora na kiwango alichonacho Juma Choki. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa huku maeneo ya Kijichi Mbagala jijini Dar es Salaam, na kwa namna moja nyingine nilikuwa na George Bonabucha Skangaga na nilikuwa nakuletea hayo ambayo umeyasikia kutokea huku. Tukutane DAR Boxing Derby.